Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia hakikisha kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu kwa kila nitakayoposti. Inshallah khairi, leo nitakuletea somo faida ambayo inapatikana katika Suratul Ghashiyah. Hal ataka hadithul ghashiyah, wujuhu yawmaidhin khashiya amilatun nasiban tasla naran hamia, mpaka mwisho. Hii sura ndiyo inaitwa Suratul Ghashiyah. Sasa leo sikiliza kwa masikio yako moyo kabla masikio ya kawaida, ili kujua faida inayopatikana katika Suratul Ghashiyah. Mwanachuoni anasema hivi: man qara'aha ala ma ya'kuluhu amina min dararihi. Anasema man qara'aha ala ma ya'kuluhu, mtu yoyote atakayesoma sura hii kwenye kile chakula ambacho anakula, ikiwa unakula wali au ikiwa unakula ugali au ikiwa unakula chakula chochote, lakini kabla kuanza kula kile chakula ukasoma sura hii hal ataka hadithul ghashiya mara moja tu, kisha ndo ukala kile chakula, anasema amina min dharurihi, mtu huyo atapata amani na madhara ya kile chakula. Kuna baadhi ya vyakula unakuwa unakula lakini una wasiwasi navyo, kama hichi chakula hichi isitakuwa kina sumu, isitakuwa kimetoa sihiri. Ukiwa na wasiwasi nacho kile chakula, basi kabla ya kuanza kula anza kusoma hal ataka hadithul ghashiya mpaka mwisho, kisha kula kile chakula. Anasema mwanachuoni kwamba utapata amani kutokana na madhara ambayo yamo katika kile chakula. Haya yote yanapatikana katika Qur'an al-Karim. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, kwamba mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa hiyo katika kumfundisha mwenzake, na mimi nikaamua nikufundishe hii sura hal ataka hadithul ghashiya. Ikiwa unakula chakula cha aina yoyote, lakini kile chakula ukawa na wasiwasi nacho, sawa, basi kabla ya kuanza kula soma sura hii mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na madhara ambayo yapo katika chakula hicho. Inshallah khairi, fanya hivi na ukipata klipu hii isambaze kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa inshallah. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi